Kaimu Mkurugenzi Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA, Sheha Kombo Hamadi amewataka wananchi kushirikiana na mamlaka hiyo katika kupambana na vitendo vya rushwa nchini. Kaimu mkurugenzi huyo akizungumza na wananchi na wanafunzi wa shehia ya Nungwi amewataka wananchi hao kupinga rushwa na kuzuia vitendo vya rushwa kwa kushirikiana na jumuiya ya Jukuruza.
Tukiasisi miaka 20 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mapambano dhidi ya rushwa, tunajivunia kuwa Zanzibar ni sehemu ya dunia ambayo tunautekeleza ipasavyo kama unavyoelekeza. Lakini pia tukumbuke kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi vinahitaji ushirikiano. Katika ushirikiano huo, leo hii tupo kwa wananchi, kwa kuwa miongoni mwa misingi ya mapambano dhidi ya rushwa ni kuhakikisha kwamba uwajibikaji na ushiriki wa jamii katika vita dhidi ya rushwa unakuwa mkubwa. Maana yake ZAECA imeamua kuhakikisha kwamba inashirikisha jumuiya za kiraia ama asasi za kiraia kuhakikisha kwamba wanasaidia Zanzibar katika kutokomeza vitendo hivi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa jumuiya ya Jukuruza Halfani Ali Faki amesema kila raia anayetaka kupata maendeleo ni lazima kupingana na rushwa na uhujumu wa uchumi katika nchi.
Raia tumeunda kundi la kiraia kushirikiana na serikali na mamlaka zake kupinga rushwa na uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo tuwaambie wananungwi kama utenzi, risala pamoja na sanaa ambayo tumeonyeshwa, ni dhima yetu sote raia kupinga rushwa na uhujumu uchumi pamoja na rushwa ya ngono ambayo ndio inashika kasi katika visiwa vyetu na Tanzania kwa jumla. Kwa hiyo kila raia ambaye anataka apate maendeleo ya nchi hii ni lazima apinge rushwa na uhujumu uchumi na rushwa za ngono na nyingine zozote zitakazochipukia katika nchi zetu.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa Nungwi, mjumbe wa sheha wa shehia ya Bandakuu Adibu Ali Sheha amewapongeza wafanyakazi wa ZAECA kwa kutoa elimu juu ya rushwa na kuwataka vijana kufanya yale yote waliofundishwa kwa vitendo na kutoa elimu kwa jamii.
Umuhimu wa kuja kutoa elimu katika eneo la Nungwi. Eneo la Nungwi ni moja kati ya maeneo ambayo yana viashiria vya hili jambo. Kwa hiyo kitendo chenu cha leo kuja katika eneo letu kuja kutoa elimu, kwa kweli tumefarijika sana, na kwa niaba ya masheha mawili wa Nungwi naomba nitoe shukurani za dhati kwa jambo hili.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wanaklabu wenzake, mwanafunzi wa skuli ya sekondari ya Nungwi Nyange Hamis Nyange amesema watakuwa wajumbe wazuri katika kufikisha elimu hiyo kwa jamii ili kusaidia katika kupigana na rushwa, kwani rushwa ni adui wa haki.
Nataka kuuliza, tumefika hapa alhamdulillah. Jamani, kinachotakiwa jamani, tupambane na rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Jamani, wajibu wa kupambana na rushwa ni wangu mimi na wako.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.